Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwa mara nyingine tena leo Jumamosi tunakutana hapa katika chaneli yetu hii kwa ajili ya kukisikiliza na kufuatilia kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo katika sehemu ya 83. Leo kisa chetu kipo katika sehemu ya 83. Kabla hatujasonga mbele kuangalia Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa sehemu ya 83, ni vyema nikakukumbusha wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali sana tumia muda wako kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi. Kisa chetu kinakwenda ukingoni sasa, kinaelekea kwenda kumalizika, lakini kikiisha kisa hiki kitafuata kisa cha mganga na nafsi iliyodhulumiwa, lakini kwa sasa tunaenda nacho mdogo mdogo katika hali ya kwenda kukihitimisha. Lakini kabla sijaendelea na sehemu ya 83, asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mapenzi ya Allah tupo katika Ramadhani mosi kwa baadhi ya watu, lakini wengine wapo katika siku ya pili ya Ramadhani. Alimradi kwamba sote tunafanya jitihada tukitaraji malipo yaliyo mema kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri na fanaka zote za Ramadhani ya mwaka huu, na insha Allah Ramadhani ya mwaka huu au ya Ramadhani ya kipindi hiki iwe ndiyo sababu ya madua tutakayoyaomba na istighfari tutakazoleta misikitini na sehemu mbalimbali, basi iwe ndiyo sababu ya kuondoa maradhi haya yaliyoikumba dunia. Mwenyezi Mungu ametuletea janga la dunia nzima, manake hakuna nchi iliyosalimika. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala janga hili lipeperuke kwa hizi istighfari na nyiradi mbalimbali ambazo tutakuwa tunazisoma katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini naomba niwakumbushe kwamba mwezi huu wa Ramadhani kuna tarehe pale, ni mwezi 17 Ramadhani, ni tarehe yenye mambo makubwa. Wanachuoni wengi wamekubaliana kwamba mwezi 17 Ramadhani ndio vilipiganwa vita vya Badri, lakini mwezi 17 Ramadhani ndio Maka ilipata uhuru, lakini mwezi 17 Ramadhani ndio ilipatikana ile nuzuli Qur'ani, kuteremka kwa Qur'ani jumlatan wahida kutoka katika mala ala samawati al-ala juu huko mpaka kufika katika wingu wa kwanza hapo. Kwa sababu hiyo siku ile mara nyingi sisi huwa tunaitumia kufanya madua mbalimbali na kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki katika mambo mbalimbali. Tunaona hali zilivyokuwa nzito. Sasa mimi ni waombe wadau wote wa chaneli hii popote pale mlipo, huwa tuna kawaida ya kutoa sadaka fulani kuwapelekea mayatima na wale watoto ambao mnakumbuka mwaka jana tulifanya hivyo, na wengi mliona hapa hapa na tulirusha klipu na mliona. Kwa hivyo watoto wale wametukumbusha vipi ya ABALQAASIM mwaka huu, mpaka walezi wao wametukumbusha. Kwa hiyo tukaona na sisi tutumie fursa hii kuwakumbusha wadau kwamba kama kuna mtu anatamani kuweza kutabaruku na yeye, mwezi 17 ndo tutapeleka na tutaonyeshwa hapa hapa na tutafanya dua katika kituo cha watoto yatima, kwa sababu mikusanyiko sasa hivi imekatazwa, hatuwezi kufanya dua hii kituoni kwetu, lakini Alwiqaya tutakwenda kuifanya kwa watoto yatima, tutakawapelekea hizo sadaka zao. Kwa hivyo insha Allah gharama ya kuingia katika dua hiyo ni shilingi 10,000 kama ilivyokuwa kawaida. Lakini mtu unasema tu mimi 10,000 sina, lakini natamani kutuma sadaka yangu, utatuma sadaka yako. Lakini wale ambao kwamba watatuma kuanzia shilingi 10,000 wataandikwa majina yao na siku hiyo watapigiwa simu ili kukaa online kwa ajili ya kufanyiwa dua maalum. Kwa sasa insha Allah taala tuweze kusonga mbele. Namba za kutumia ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndio namba ambazo unaweza ukapiga ama ukatuma sadaka yako hapo, watoto yatima na wao wakaweza kufurahi, japokuwa isiwe ni sikukuu tu, lakini angalau tuwapelekee iftari kwa mwezi huu hapa mwanzoni mwanzoni, pengine kuna watu wengine watawapelekea, lakini kwa sisi tutawapelekea kipindi ambacho kuanzia mwezi 17 na kwenda mbele. Mwenyezi Mungu inshallah awafanyie wepesi. Watu tunachinja pale wanyama, lakini tunawapa na pesa taslimu, lakini tunawapelekea na vitu vya iftari kama tambi, biskuti, maziwa na vitu kama hivyo, huwa tunawapelekea wale watoto, na mliona hapa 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 katika chaneli yetu. Kama wewe hujaona basi rudi tuangalie, utaona kuna clip tumeitupia hapa mwaka jana tulichokifanya. Kwa na mwaka huu tunaomba msituangushe, tufanye kuwasaidia hawa watoto ambao wazazi wao Mwenyezi Mungu amewachukua na sisi tuwahurumie. Kwa hivyo inshallah namba za kutumia pesa ambazo utatuma hapo, utatema na jina lako, kama ni kuanzia 10,000 kwenda mbele, ama shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi wewe ulionayo wewe tuma hapa, 100,000, 500,000. Wallahi kuna mtu mmoja tayari ameshatumia 500,000 ya Tanzania, anatokea Moshi, tayari ameshatuma kwa ajili ya watoto hawa waweze kusaidiwa. Na yeye kabla hatujakumbusha alisema tu mimi natuma. Kwa hivyo na wewe tumia fursa hii kuweza kuwasaidia watoto yatima. Na sasa na tusonge mbele. Katika kusonga mbele, kwanza tujikumbushe kidogo sehemu iliyopita tuliishia wapi. Tuliishia pale ambapo Ozi amepanga mipango ya kuwavamia kina Kindias Nahir na Nahir naye anasuka mpango wa kumuua Ozi ili arudishe himaya yake. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Ozi akiwa na harakati za hapa na pale aliamua kuunganisha nguvu za majini wake mbalimbali, wakiwemo wale vibwengo ambao siku zote ndio huwa mstari wa mbele kufanya kazi zake. Aliingia kila kona ya himaya ya akina Nahir akikagua huku na kule, akiwa anatafuta siri za himaya ili aweze kuimiliki vyema. Katika hali ya kutafuta huku na kule, ghafla alifika kwenye chumba kimoja ambacho chenyewe kipo angani kinaeleaelea, yani kama boya fulani, kama tufe fulani hivi, ambapo alikuwa hajawahi kuingia hata siku moja. Ozi aliamua kujaribu kuingia, lakini chumba kile kilikuwa kinang'ara sana kama kina nyota nyota fulani hivi. Wow! Kumbe Ozi akasema, wow, kumbe himaya hii ina raha kiasi hiki. Ozi alitamani kuingia, lakini ajabu, hakuna mlango unaonekana kwa karibu. Ni kama chumba kisichokuwa na mlango hivi. Ozi alishangaa sana. Alijikuta anatamani sana kuingia kule ndani. Alipowaita baadhi ya askari wakongwe wa himaya ile na kuwauliza habari ya kile chumba, lakini askari wote nao walionekana kushangaa, yaani kama vile ndio kwanza wanakiona chumba kile. Ozi asijue la kufanya, ndipo akaagiza kitu kama msumeno hivi na kuwaambia askari wa pale wakate upande mmoja ili watengeneze mlango aweze kuingia ndani. Askari alijaribu kukata, kuvunja bila mafanikio. Ndipo Ozi akamkumbuka kuhani mkuu wa himaya hiyo, akamuita na kumuuliza kama anajua chochote kuhusu chumba kile. Kuhani naye alimwambia, hakuna ninachojua. Akasema, mimi mwenyewe ndiyo kwanza naona chumba hiki. Ozi alitamani sana kujua kile chumba kina nini. Ndipo akajisemea kuwa hapa henda Yusufu mwenyewe akawa anajua na Nahir. Kwa hiyo nikimpata mmoja wao atanisaidia kujua hiki chumba kina nini ndani yake. Hivyo mpango wa Ozi sasa ukawa ni kumpata Yusuf au Nahir ili wamwambie kule ndani kuna nini, au apate kuingia ndani ili ajionee mwenyewe. Lakini atawapataje? Na anajua fika kuwa wale kwa sasa ni maadui zake. Na kwa upande wa kina Kindiasi wamemficha Nahir kuhusu uwepo wa Yusufu na Malilo, maana majini wanajuana udhaifu wao. Walikuwa na hakika wakimwambia Nahir atataka Yusufu abakie kule, na kina Kindiasi hawalihitaji jambo hilo. Ndipo wakati wanapanga namna ya kuwarudisha, hapo Kindiasi akasema, nakumbuka kule duniani kuna jini mwenzetu anaitwa Ahdali ambaye binti yake tulikuwa naye huku. Yule anaweza kutusaidia pia namna ya kuwarudisha hawa bila ya kutokea tatizo lolote. Hivyo Kindiasi akasema kuna haja ya kumshirikisha Ahdali na kina Maimuna Abanukhi. Walikubaliana. Hapo Kindiasi alituma ujumbe kwa Maimuna Abanukhi na kumwambia kuwa amtafute Ahdali na kumwomba ushauri njia gani watumie ili kuwarudisha akina Yusuf duniani. Kwa upande wa Yusuf yule aliyoko duniani ambaye ni feki, siku moja baba yake Yusuf alikuwa anakwenda chooni. Alipofika mlangoni alihisi kama mlango uko wazi hivi, lakini kuna mtu anaoga. Alistaajabu sana. Alifungua mlango taratibu amwangalie huyu anayekoga aliyekuwa mlango uko wazi ni nani. Akashangaa kumuona ni Yusuf amekaa kwenye kistuli, yani amekaa kwenye kistuli. Halafu Sura yake Yusuf kwa juu ni sura ya Yusuf, kwa chini ana kwato za farasi. Kisha akamuona akiwa na nywele ndefu sana, halafu uso wake unang'ara sana. Mzee akasema, wewe ni nani? Akapiga kelele. Alipopiga kelele, Yusuf alipogeuka akamuona mzee wake ameona kila kitu. Ndipo yule Yusuf feki aliamua kumpiga kibao, na baadaye baba yake Yusuf alianguka chini, na Yusuf alirudi kwa maumbile yake, akamuita mama yake, wakambeba na kumpeleka hospitali. Mzee baba yake Yusuf akapata tatizo la kufunga kauli, yaani akawa hawezi kuongea na wala hawezi kutikisa hata hawezi kutikisa chochote zaidi ya macho tu. Muda wote mzee alikuwa anatokwa na machozi, lakini hawezi kuongea. Hatimaye baba yake Yusuf ni mgonjwa, hawezi lolote. Walihangaika sana katika matibabu yake. Ndipo mama yake Yusuf akakumbuka kuwa ana namba ya Sheikh Abalqasim. Aliamua kumpigia na kumsikiliza. Abalqasim akamwambia, bado nipo Zanzibar. Mama yake Yusuf akamweleza Abalqasim yaliyojiri pale nyumbani. Abalqasim akamwambia, sasa mimi ratiba yangu bado ngumu huku. Na kitu kilichokuwa kinamuweka Abalqasim kule Zanzibar ni kumfuatilia mkewe, maana alikuwa hamuelewi nyendo zake. Mama yake Yusuf alimuomba sana Abalqasim na kumwambia, kama kutakuwa na uwezekano basi naomba uje kwa ajili ya jambo hili tu mwanangu. Akamwambia, tafadhali nakuomba kwa gharama yoyote ile, naomba hata kama nikutumie nauli uje mara moja. Abalqasim akamwambia, sawa, nitakuja. Ndipo mama yake Yusuf Shaha akamtumia nauli. Abalqasim akawa anapanga safari ya kurudi Dar. Akiwa katika mipango ya kurejea, mke wake alifurahi sana baada ya kuonyesha kuwa atamisi mumewe, badala yake yeye alifurahia mume wake kuondoka. Abalqasim alipanga pamoja na Rashidi waende pamoja kwa ajili ya kushughulikia pia jambo lake. Wakiwa kwenye hali ya kujiandaa, siku moja Rashidi akiwa ndani kwake amelala usiku, akaota ndoto kama alikuja Shamim akamwambia, chagua moja, ukienda kufanyiwa dawa kwa huyo shekhe wako, sisi tunaondoka na mke wako, maana nataka kukufanyia kitu kibaya sana. Rashid alistuka kutoka usingizini. Ndoto ile ilibaki kichwani mwake, lakini ajabu akakutana na Abalqasim. Akikutana na Abalqasim, ndoto inaruka haikumbuki, ila akiwa kwa mkewe au kwa watu wengine, ndoto inarudi kichwani mwake. Ndoto ile ilimtesa sana, hata akaamua kumsimulia mke wake Tabia. Tabia ilimchanganya sana. Habari ya ile ndoto ikaenea mpaka kwenye familia ya Tabia. Watu wote wakajua kuwa Rashid anasumbuliwa na majini, ila ukweli halisi anaujua mwenyewe. Hakuwaeleza kila kitu, bali alikuwa anawashirikisha kwenye ndoto zake tu, lakini Abalqasim ndiyo alimwambia kila kitu kuanzia maisha yake mpaka alipofikia. Tuangalie kidogo upande wa kina Ozi nako mambo yanaendaje. Ozi alitamani kujua chumba kile cha ajabu kina nini, ndipo akaandika barua yenye ujumbe mzito kwa Nahir kuwa mimi ni Ozi, popote pale ulipo Nahir, na kuhitaji hapa kwenye himaya yako, nina mazungumzo na wewe, lakini sharti uje peke yako, kinyume na hapo utakuwa kwenye matatizo. Ujumbe ule ulimfikia Nahir, waliujadili kwa pamoja. Ndipo Kindiasi akasema ni vyema kama tungechunguza kwanza kwa nini anakuita na kwa sasa yuko wapi. Katika kuchunguza kwao wakagundua kuwa Ozi yupo kwenye himaya ya kina Nahir, kisha yupo kwenye chumba cha dhahabu. Nahir alistuka na kuambia kina Kindiasi kuwa kwa pale alipo Ozi ameyafuata mauti yake mwenyewe, lakini kama atafanikiwa kuingia ndani, Ozi atakuwa mkali na mwenye nguvu nyingi, hatoweza kushikika tena. Pale kuna mionzi ambayo mzee wetu mzee Kais alikuwa akiingia mule anapata nguvu mara mbili zaidi. Mara kadhaa nilipojaribu kuingia mule, baba alikuwa ananikataza. Sasa mimi natakiwa nikaingie mle ndani. Kwa hiyo hapa lazima nicheze na akili zake Ozi mpaka nitaingia tu. Kindiasi akamwambia, utatumia njia gani kuingia pale? Nahiri akasema, kwenye chumba kile huwa unaingia kwa kutamka maneno tu fulani. Mimi nikifika pale nitatamka hayo maneno Na hapo mlango utafunguka. Hayo maneno naweza nikaamrisha kuwa asiingie mwingine yoyote zaidi ya mimi tu, na Ozi atakuwa hajui kama nimeamrisha hivyo. Hapo nikiingia tu Ozi ameumia, acha niende. Nahiri alijibu ile barua na kumwambia Ozi kwamba nakuja, lakini nihakikishie usalama wangu kwanza. Ozi akamwambia utakuwa salama muda tu utakaokuwa unanifanyia kazi yangu. Yaani Ozi anajifanya mjanja, anamwambia usalama wako upo pale tu utakapokuwa kwenye kazi yangu. Ukimaliza hapo maana yake hautakuwa salama tena. Lakini Nahir naye alijua lile fumbo, kwa kuwa afanyalo analijua, ndipo akaamua kwenda hivyo hivyo. Kindiasi na kina Maimuna alimwombea dua na kumtakia awe makini. Nahiri alikwenda. Alipofika mpakani aliwakuta askari wa kijini wakamweka chini ya ulinzi. Nahiri akawaambia, hivi nyinyi hamjui kuwa mimi ndio mmiliki wa hii himaya? Mbona mnaniweka chini ya ulinzi? Askari wakamwambia, malkia wa himaya ndiye aliyetoa amri hii, amesema tuhakikishe unafika salama mbele yake. Nahiri akasema sawa, hakuna shida. Walimpeleka mpaka alipo Ozi. Kwa wakati huo Ozi alikuwa amekaa juu ya kiti ambacho kimepambwa vizuri na ngozi ya nyoka na chini yake kuna dhahabu. Ozi akiwa amekaa kwa kujiamini sana akasema, ndugu yangu Nahir, dada yangu mpendwa, ni miaka mingi hatujaonana na leo inaweza kuwa ndio siku ya mwisho kuonana, hivyo inabidi tuongee kirafiki tu na tuweke mbali uadui wetu kwa muda huu tu. Kwanza nataka uniambie, yuko wapi mume wako Yusuf? Nahiri akamwambia, sikuja kujibu maswali hayo. Wewe umemuua Yusuf na Malilo, kisha unaniuliza nini kuhusu hao watu? Ozi akastuka akamwambia, unasemaje? Mimi sijamuua hata mmoja, unataka kuniambia hao nguru mbili wameuawa? Nahiri akasema, utajua mwenyewe. Kiukweli Nahiri anajua kuwa Yusuf na Malilo wameshauawa kwa mujibu wa maelezo aliyopewa na kina Kindiasi. Hivyo alijua Ozi anamcheza shere tu, lakini Ozi anajua Yusuf na Malilo wako hai, hajui kama wameuawa. Nahiri akamwambia, sema, niambie ulichoniitia hapa. Ozi naye akajua kwamba Yusuf yuko hai. Ozi akasema hakuna tatizo, haya, kuna kazi nataka unifanyie, twende huku katika kile chumba ukaone mambo yanavyoendelea. Akamchukua Nahiri mpaka katika kile chumba, akamwambia, unaweza nieleza hiki ni chumba cha nini? Nahiri akamwambia, hiki chumba ndiyo kina mamlaka yote ya himaya. Ukitaka kufanikiwa kutawala kwenye himaya hii na kupata usaidizi wa askari waliojificha, basi uingie kwenye hiki chumba, utakutana nao humo ndani. Ozi akamwambia, vizuri sana, haya, mimi nataka niingie nikakutane nao hao askari. Nahiri akamwambia, sawa, unaweza kuingia. Ozi akamwambia, kama ningeweza wala nisingekuita. Tatizo mlango siuoni na sijui unafungukaje, nisaidie. Nahiri akamwambia, na nikikusaidia malipo yake ni yepi? Wakati huu mjadala unaendelea, akina Kindiasi walikuwa wanafahamu kila kitu kinachoendelea, maana walikuwa wanawafuatilia kwa ishara zilizotolewa na Nahir mwenyewe, na wakati wanaangalia waliwaita na akina Yusuf na Malilo, na wao wakawa wanafuatilia kila kitu na waliona kila kitu. Ozi akamwambia, malipo yake ni kukupa amani, yani kukuacha huru. Nahiri akasema sawa, haya, sogea pembeni nikufungulie. Nahiri alisogea karibu na lile tufe akasema, alwah alwah, kaskazabun kaskazabun, khalal khalal, Nahiri binti Qais faqat, sakaburatun kabkabun, taalau taalau, ajal ajal. Alipomaliza kuongea maneno yale tu, tufe likafunguka. Nahiri akataka kuingia, Ozi akamzuia na kumwambia, si kwa ajili yako bali ni kwa ajili yangu. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika simu yako hapa, nitakuunganishia hapa hapa ili ujue nini kilijiri baada ya Ozi kumzuia Nahir asiweze kuingia katika kitufe kile. Lakini muhimu ni wewe na kuomba usubscribe, ambaye bado hujasubscribe, Tafadhali subscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vinakujia kupitia hapa. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Kwa sasa naomba niwakumbushe kwamba tuna tabia yetu na kaida yetu tuliweka kila mwezi wa Ramadhani, huwa tunakwenda kuwasaidia watoto yatima wale ambao hawana baba. Ndugu zangu wanapata tabu, wanaishi katika maisha magumu, futari zao pia ni mtihani. Kwa hivyo tunaomba kila mtu ambaye ameguswa na hili atabaruku kuchangia mchango, na tutakuwa na dua ya wikaya tutakwenda kuisoma katika kituo cha watoto yatima tutakapowapelekea hizo zawadi. Tutaisoma pale pale mbele yao na dua hiyo itakuwa live kwa wale watu ambao kwamba watalipia kuanzia 10,000 kwenda mbele. Utatuma jina lako na la familia yako na watoto wako ili tuweze kukufanyia dua hiyo. Lakini waweza kutuma 2,000, 3,000, utakayojaliwa ni we mwenyewe tu, Allah akikuwezesha. Kenya, Uganda, Malawi, Norway, Sweden, Marekani, Tanzania yenyewe na mikoa yake, kila mmoja anaruhusiwa kushiriki kwa namba ya simu hiyo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Lakini tunawakumbusha bado tunaendelea na ofa ya zile dawa zetu. Mnisamee kwa wakazi wa Kenya na nchi jirani hapa, tulipata changamoto ya kuwatumia hizi dawa kwa sababu ya mambo mnavyoona, usafiri. Wale watu ambao walituambia sisi tutakuwa tunazituma tu hata kama basi haziendi kidogo, na wao wakawa wamepata tatizo. Ndio maana kuna baadhi ya watu walioko Kenya hawakupata dawa zao mpaka sasa, lakini inshallah nawashukuru wale wanaoendelea kutuvumilia, maana wallahi kuna watu wameagizia dawa lakini wanatuvumilia, ila wengine uvumilivu wao ni mdogo mno. Yani siku 5 tu zikipita tayari anaona kama kaibiwa. Hapa huibiwi ndugu yangu, hapa kitu kinakwenda sawa bin sawia. Hakuna aliyewahi kutapeliwa katika chaneli hii, na wala sio chaneli ya utapeli. Tunachokisema ndicho ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hivyo inshallah muniwie radhi wale wakazi wa Kenya na nchi jirani, tulipata shida kidogo ya usafiri, lakini sasa mambo yatakuwa mazuri kuanzia Jumatatu. Naamini dawa zitaanza kusafiri kama kawaida. Lakini ndugu zetu walioko Tanzania, mkoa wowote unataka kutumiwa dawa, basi dawa hizi zimeshushwa bei, badala ya shilingi 20,000 kila moja tunaifanya kwa shilingi 10,000 kila moja. Tumeshusha nusu gharama kwa sababu ya mazingira. Tumieni ofa hii vizuri. Unataka 5, 6, wewe agizia. Tunao dawa Khaizarani, tunao dawa miti saba, tunao dawa Annabatil Munawwara. Khaizarani sana sana inatumika kwa ajili ya mambo ya mazingira. Yaani mtu na biashara zako haziendi, kile unachokifanya akiwi, unaichukua Khaizarani utachoma katika nyumba ya, katika biashara yako, ama utachoma nyumbani kwako. Hata kama kulikuwa kuna majini 10,000 watakimbia kwa idhini ya Allah. Annabatil Munawwara hii ni kwa ajili ya kung'arisha mwili wako kwa nje. Kuna watu wana manuksi, kila analolifanya aliendi, akiomba kazi hapati, akiongea haeleweki. Basi ukichukua hii Annabatil Munawwara ukajipaka mwilini mwako, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Lakini iko dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo inaondoa sihiri ndani ya tumbo na inaponesha maradhi mbalimbali katika matumbo yetu. Kuna watu mmefanyiwa dua, mmepewa dawa za kuondoa uchawi, umetoka lakini haujafika nje. Ukitumia hii dawa Miti Saba itakusaidia, lakini pia kurudisha ladha katika tendo la ndoa. Lakini iko dawa inaitwa nguvu ya asili, natural power, quwwatul asli. Dawa hii sasa kazi yake ni kukurudishia nguvu za asili zilizopotea. Kuna watu wanaishi katika mazingira magumu sana. Tulieleza vizuri hizi dawa zinazofanya kazi. Kwa kila dawa moja gharama yake ni shilingi 10,000 ya Kitanzania. Kwa hivyo hizi dawa nne na kwa shilingi 40,000. Wewe kama uko mkoani utatuma shilingi 50,000 kwa ajili ya kuagizishiwa popote ulipo. Kama ingekuwa katika zile dawa za bei za zamani ilikuwa kila moja tunatoka 20,000, maana yake ukituma hizi nne utatakiwa ulipe karibu 100,000, lakini ni nusu ya gharama. Changamkieni hiyo fursa. Namba za kutumia ili dawa zikufikie, waweza kupiga 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Inshallah nyote munakaribishwa na kutoa sadaka kwa ajili ya watoto yatima, wakati wake ndo huu. Na kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla hatujasonga mbele, hebu tujikumbushe kidogo hapa tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Ozi anamwambia Nahiri, malipo yake ni kukupa amani, yani kukuacha huru. Nahiri akasema sawa, haya sogea pembeni nikufungulie. Nahiri alisogea karibu na lile tufe akasema alwah, alwah, Kaskazabun, kaskazabun, khalal khalal, Nahir binti Qais faqat, sakaburatun kakabun, taalau taalau, alajal alajal alajal. Alipomaliza kusema tu yale maneno ya kijini, lile tufe likafunguka. Wakati Nahir anataka kuingia, Ozi alimzuia na kumwambia, si kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Sasa na tusonge mbele. Ozi alimzuia Nahiri na kumwambia, si kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu, hivyo usiingie, nitaingia mimi. Ozi kila akitaka kuingia anakutana na kitu kama uzio fulani hivi ambao unamzuia kuingia. Akitaka kuushika hawezi, lakini kuingia pia hawezi, lakini mlango unaonekana. Akijaribu kuchungulia kwa ndani kama kuna vitu fulani anaviona vinang'arang'ara hivi, lakini hapati uhalisia wake. Ndipo akaamua kumshika mkono Nahir akimaanisha waingie pamoja. Alipomkamata mkono tu, kikaja kitu kama sensa fulani hivi kikawavuta wote wawili, wakaingia mule ndani na mlango ukajifunga. Kisha lile tufe likaanza kucheza cheza, yaani kama linawapiga piga na kuzunguka peke yake. Kisha ukatokea kama upepo mkali, wakaanza kuona kizunguzungu. Ajabu, akina Kindiasi wanaona mpaka ndani kinachoendelea, lakini wanawaona kama wapo kwenye vumbi fulani hivi. Lile tufe liliwazungusha mfano wa pembea hivi, kisha likaondoka nao kwa spidi ajabu sana, likwenda kutua bahari ya chini huko mwisho kabisa. Wakati huo Ozi na Nahir wote hawana fahamu, na kwa upande wa akina Kindiasi picha ikazimika, hawakuona kitu tena. Baada ya muda kadhaa, Ozi na Nahir walirudisha fahamu zao, wakajikuta wapo kwenye mji mwingine kabisa. Yaani kuna mji, kuna majini wanarandaranda huku na kule. Wapo ambao wamekaa Kimasai, wamevaa Kimasai, wapo ambao wanatamba, yani ni mji mwingine, wakiwa wamekaa kwenye zulia jekundu. Wakawa wanajiuliza tuko wapi hapa? Mara akaja samaki aina ya nguva akiwa kavaa maherini ya dhahabu mwili mzima. Aliwasogelea akaongea nao kwa lugha nyingine ya kijini ambao hawakuizoea. Walimtazama tu. Aliwaletea kibakuli, ndani kuna kama kinywaji fulani. Yule nguva alipoona hawaelewi lugha anayoongea, akaamua kuongea nao kwa lugha yao wanayoifahamu. Akawaambia, nilijua tu mtakuja, mlikuwa mnasubiriwa, nilijua tu mtakuja hapa. Mlikuwa mnasubiriwa wote wawili, ambao kazi yenu ni kutia aibu himaya za kijini. Machifu wetu wote walikuwa hawapendezwi na mwenendo wenu. Mlishapoteza uaminifu kwa machifu wa kijini. Mlikuwa mnasubiriwa, na haya ndiyo maisha yenu mapya. Huku hakuna ngurumbili na wala hawawezi kufika. Hamtaonana tena na ngurumbili wenu. Hivyo muda si mrefu mtapelekwa kwenye mahakama ya machifu na kusomewa mashtaka yenu. Ozi na Nahir walibaki wakishangaa. Ozi akasema, mpuuzi wewe, unanifahamu vizuri mimi? Chifu gani anaweza kunisemesha mimi? Hivi hujui kama mimi ni binti pekee wa mzee Raz, bedui mwenye heshima yake? Utajuta kwa hiki unachokifanya. Nahiri akacheka sana. Ozi akashangaa kumwona Nahiri anacheka. Ozi akasema, unacheka nini wewe mpuuzi? Nahiri akamwambia, unataka kujua kinachonichekesha? Subiri uone. Nahiri akapiga hatua moja mbele, kisha akasema, heshima yako mkuu. Aliposema neno lile, mara likatokea jeshi kubwa la majini likajipanga mstari, kisha kwa mbali akaonekana huyo mkuu anakuja. Je, mkuu huyo alikuwa ni nani? Tuachane na huku, tuangalie upande wa kina Abalqasim nako mambo yakoje. Abalqasim alikubaliana na Rashid wasafiri kuelekea Dar na baadaye waende Bagamoyo kwa ajili ya kumsaidia Rashid. Siku mbili kabla ya safari, Abalqasim aliota ndoto kuwa ametoka kwenye jumba fulani hivi kubwa sana la kifahari, anaingia kwenye gari kama kuna mji mwingine anakwenda. Mvua ilikuwa inanyesha. Njiani wakakutana na askari. Askari akasimamisha ile gari aliyokuwa amepanda Abalqasim na kuna abiria wengine pia. Yule askari akasema kumwambia dereva, tunataka kusearch gari yako, tuna mashaka nayo. Dereva akasema sawa, haina shida fande. Wakati wanaendelea kusearch, wakafika hadi karibu na msichana mmoja ambaye alikuwa amevaa niqab mpaka usoni na alishika mkoba mwekundu. Yule askari akasema, mama, nipe mkoba wako ni search.
Yule msichana akasema, kuna vitu vyangu vya siri. Askari akasema, nimesema nipe niangalie. Yule mama akatoa mkoba wake. Alipotazama ndani, askari alipotazama ndani ya ule mkoba akaona kuna vikaratasi fulani hivi ambavyo ndani yake kulikuwa kama kuna madawa fulani. Kuangalia vizuri, vilikuwa vidonge vya madawa ya kulevya. Yule askari akasema, unaona sasa? Haya, hebu teremka. Yule dada akateremka. Alipofika chini akavua niqab. Abalqasim alipomtazama akagundua kuwa alikuwa ni mke wake Bi Laila. Wakati anawaambia, alipogundua kwamba ni mke wake Bi Laila, akawa anawaambia abiria wengine kuwa yule mdada namfahamu. Mara akatokea abiria mmoja akasema, unamfahamu kama nani? Abalqasim akasema, ni mke wangu yule. Abiria wote walicheka, kisha wakasema, sasa kama ni mkeo, mbona hufanani naye? Anauza madawa yule, utafungwa ndugu yangu. Abalqasim akastuka kutoka usingizini. Ilikuwa mida kama ya saa 9 hivi za usiku. Alilala mpaka muda wa swala ulipofika. Aliporudi kutoka msikitini, Bi Laila alimwandalia chai mumewe majira ya saa 3 asubuhi. Bi Laila alimuaga Abalqasim na kumwambia kuwa anakwenda kumuona mgonjwa hospitali. Bi Laila alijiandaa, na lakini wakati anatoka, ajabu yenyewe alivaa nikabu na alichukua mkoba mwekundu. Abalqasim alivyoona vile tu akaikumbuka ile ndoto, akajikuta anamwambia mkewe, hiyo safari usiende. Mkewe akamuuliza kwa nini? Abalqasim akamwambia unaenda kukamatwa. Mke wake akamuuliza kivipi? Abalqasim akamwambia nipe huo mkoba ni utazame. Mkewe Abalqasim akasema unataka kusema siwezi kukupa, unataka kusema mimi huniamini? Na kwenye mkoba unadhani kuna kitu gani? Mimi siwezi kukupa kwa sababu kuna vitu vyangu vya siri. Abalqasim akasema kwa sauti kali, nipe niangalie. Mke wake Abalqasim akajikuta anatetemeka, anapata hofu, hivyo aliamua kumpa Abalqasim. Abalqasim alipofungua ndani alikuta kuna vifuko fulani hivi, yani ni kama alivyoona kwenye njozi ndivyo hivyo hivyo anavyoona sasa. Alistuka sana. Alipotazama vizuri akaona vile vidonge alivyoviona kwenye ndoto, lakini pia akaona kuna mfuko wa nailoni mweusi, ndani yake kuna kama majani majani hivi. Abalqasim akasema, mke wangu, nini hiki? Mke wa Abalqasim akawa anajiumauma tu, asijue cha kusema. Alipombana sana, mke wa Abalqasim akasema, hizo ni dawa za kulevya na hayo majani ni bangi. Abalqasim akasema, subhanallah, ulikuwa unapeleka wapi? Mke wa Abalqasim akasema, nauza. Abalqasim akamuuliza, tokea lini biashara hii? Mke wa Abalqasim akamwambia, ni kitambo sana, siku zote nafanya biashara hii hii, hii ndiyo kazi yangu, naomba unisamee mume wangu. Abalqasim akamwambia, sasa kwa taarifa yako, yapo makosa ambayo yanaweza kusamehewa na yakapewa onyo, lakini sio kosa kama hili. Mimi siwezi kukusamehe, ila tukikubaliana jambo moja nitakusamehe. Mke wa Abalqasim akamuuliza, jambo gani hilo? Abalqasim akasema, kwanza tufuatane mimi na wewe twende hadi baharini tukautupe huo uchafu wako, halafu leo hii tunarudi Dar, hapo ndio naweza nikakusamehe. Mke wa Abalqasim akasema, mume wangu Abal, kipenzi changu, naomba unisamehe, kwenda kutupa hizi haiwezekani. Ama kuhusu haya madawa sawa, lakini hizi bangi sio biashara yangu, bali hapo mtaani, mtaa wa nyuma, kuna vijana huwa wanacheza kamari. Sasa walikuwa nazo hizi bangi. Mimi jana nilipokuwa na kwenda sokoni niliwaona wale vijana wanafukuzwa na askari, hivyo waliangusha huu mfuko. Wakati na uokota nikawa nachungulia ndani, ndio nikaona hizi bangi, ila kuna kijana mmoja ameniona kama nimeziokota. Kwa ninavyowajua vijana wale, baadaye watarudi hapa wakufuatilia mzigo wao, wakikuta mimi sina, watanifanyia kitu kibaya na nitakuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo nawahifadhia tu mzigo, tafadhali mume wangu, huu siwezi kwenda kutupa. Abalqasim akasema, twende tukatupe, kisha utawaambia kuwa mimi ndiye niliyekwambia tukatupe, wakitaka chochote nitajibu mimi. Mjadala ukawa mrefu, lakini mke wa Abalqasim hakuwa tayari kutoa ushirikiano huo. Ndipo Abalqasim akamwambia, sasa mimi naondoka hapa leo hii naelekea Dar, na ninakupa siku 7 tu. Kama ukikubali kuwa na mimi, basi nataka uje na huu mzigo twende tukautupe baharini, tena hivi hivi ulivyo, maana nimesha umak.
Na ukiubadilisha nitajua, ila kama hutakuwa tayari basi baada ya hizo siku nitafanya maamuzi. Mke wa Abalqasim akasema, bwana we, nimeshakueleza ilivyokuwa. Sasa kama hunielewi basi, lakini mimi siwezi kwenda kutupa baharini, usinitafutie matatizo na wahuni wa mtaa. We kama unataka kunipa talaka kwa ajili ya hilo sawa tu, maana utakuwa umepata sababu, lakini mimi siwezi kutupa hata siku moja. Abalqasim akamwambia sawa, basi mimi naondoka zangu, ila siku ya saba, siku saba zikitimia tu, basi mimi ndo nitafanya maamuzi yangu. Muda ule ule Abalqasim alimpigia simu Rashid na kumwambia kuwa nakuja kwako ili kesho tuondoke twende Dar es Salaam. Rashidi hakuwa na khiana, alimwandalia chumba Abalqasim cha kulala ili aweko naye pale. Abalqasim alitoka na begi lake hadi kwa Rashid. Si unajua tena alikuwa yuko ukweni, kwa alitoka na begi lake hadi kwa Rashid. Wakati huo Tabia yupo kwao. Alipofika Abalqasim katika lile jengo la Rashid, yani Abalqasim alikwenda kukaa na Rashid katika mjengo wake aliyopewa na Shamim. Wakati huo Tabia yuko nyumbani kwao, ana matatizo mbalimbali, kwa hajakaa sawa, kwa bado anaendelea kuuguzwa nyumbani. Walipokuwa wapo katika ule mjengo, Abalqasim alipoingia tu, kwanza alijikuta kama amepata kizunguzungu fulani hivi, alafu kama alitikiswa fulani mwili wake. Usiku ulipofika, Abalqasim alimuuliza Rashid, unaishije kwenye hii nyumba? Rashidi akamwambia, kwa nini unaniuliza hivyo? Abalqasim akasema, kuna majini humu zaidi ya 100. Kumbe wale watumishi wa Shamim walikuwa wanaishi mle. Rashidi akamwambia, unanisaidiaje? Abalqasim akamwambia, kesho asubuhi nitakufanyia dua majini hao waondoke, au unawafuga mwenyewe? Rashidi akacheka akasema, mzee, sifugi majini mimi, ila ninajua kama kuna shida kama nilivyokuelekeza. Usiku wake Abalqasim akaota kuwa kwenye ile nyumba kuna askari wengi wamekuja, na kama kuna mapambano makali yanaendelea na watu wengi wamekufa. Asubuhi Abalqasim alimwambia Rashid, njoo tufanye dua. Wakati wapo kwenye mkao wa dua, kabla hawajaanza, kwenye simu ya Rashidi ikaingia SMS kuwa hali ya mke wake ni mbaya sana, hivyo anahitajika. Ikabidi dua ighairishwe, waende kumtazama mgonjwa. Walipofika walimkuta amebanwa, hawezi kugeuka upande wa pili, kifua kimemshika kweli kweli, anapumua kwa mbali, hali yake ni ngumu, lakini mwili wake mmoja kama vile umetight, anageuka kama robot. Kuna kitu kimemkaa upande mmoja wa mwili wake. Abalqasim alimtazama kisha akamwambia Rashid, mke wako anasumbuliwa na nini? Rashidi akasema, sote ndo tumefika hapa, ngoja tumuulize. Baada ya kumhoji, yule mwanamke akasema, upande huu wa kulia kuanzia shingoni, mkononi mpaka mguuni, kuna kitu kimenikaba sana, kimeniumiza, hata sijui nifanye nini, siwezi hata kugeuka upande wa pili. Abalqasim akamwambia Rashid, samahani bwana, naomba nimshike mke wako kumfanyia tiba. Rashidi akamwambia hakuna shida. Abalqasim akapeleka mkono wake kwenye shingo ya Bitabia, alimkamata kwenye mishipa fulani, kisha akawa anasoma Ayat Kursi mara huku ile shingo akiiminyaminya fulani, mara ile shingo ikaachia, maumivu yakakimbilia kwenye mbavu, kikatengenezeka kitu kama kichomi hivi. Abalqasim akachukua mafuta ya annabati akayaweka katika mkono wake, akaanza kumkanda na kumsugua mke wake Rashid. Alipomsugua sehemu ya kichomi huku akisoma Ayat Kursi, kile kichomi nacho kikapotea muda ule ule. Abalqasim akamwambia Rashid kuwa itabidi tusubiri siku mbili tatu hizi tumshughulikie mkeo. Wakakubaliana wasisafiri. Lakini muda huu wote Abalqasim alikuwa anaishi kwenye jumba la Rashid, maana kule kwa mke wake ambapo ni ukweni kuna tatizo kidogo. Alimfanyia dawa mke wa Rashid kwa muda wa siku tatu, ndipo siku ya nne wakapanga kufanya dua. Lakini kabla ya dua, maana walijipanga kufanya dua usiku, Abalqasim akamwambia kuwa dua hiyo akiifanya na mkewe anatakiwa awepo. Kwa hiyo Tabia siku hiyo alirudi kwa mume wake na kulala nyumbani kwake. Majira ya saa 5 usiku Abalqasim akasema sasa ni muda muafaka wa kufanya dua. Walichukua chetezo wakakaa chini na kuanza dua. Walifanya dua mpaka majira ya saa 7 usiku wakaenda kulala.
Majira kama ya saa 9 hivi, Rashidi akaota anapigana na Adui Chongo. Ndipo Adui Chongo, Rashidi akaota anapigana na Adui Chongo. Ndipo Adui Chongo akachukua kitu kama gongo hivi akataka kumpiga Rashid. Rashidi akalikwepa na kumnyang'anya lile gongo, kisha akampiga nalo mwenyewe Adui Chongo kichwani. Adui Chongo akazimia, kisha Rashid akastuka. Asubuhi Rashidi akamsimulia Abalqasim, akamsimulia Abalqasim. Kwa kuwa Abalqasim alishaambiwa kila kitu kuhusu Adui Chongo na wenzake, Abalqasim akamwambia Rashid kuwa tayari dua imejibu, subiri tu mshindo wake. Majira ya mchana hivi Rashidi na Abalqasim walikwenda maskani yao pale Malindi wakiwa wanapiga stori. Ndipo akamsikia mmoja kati ya madereva taxi pale anasimulia stori, anamwambia wenzake kuwa da, mwanangu, jana mtaani kwetu kuna bonge la soo. Yule mganga anayejiita Adui Chongo jana kadondoka ghafla, nasikia ameparalyze. Kila mmoja akasema da, afadhali bana, maana yule mzee nuksi yule. Nasikia mwanamke akienda pale na kesi ya mumewe hawezi kurudi salama, lazima Adui Chongo atamchukua yule mwanamke, yani yule mzee nuksi sana. Kila mmoja akawa anasimulia mabaya ya Adui Chongo na kusikia raha kwa kile kilichompata. Ndipo kijana mmoja mwenye asili kama ya kishihiri hivi, na yeye ikabidi atoe stori yake, akasema da, kweli bwana, huyu mzee mimi namjua vizuri. Mimi nina sista wangu mmoja hivi, mume wake alioa mke mwingine. Sasa sista wangu alienda kwa Adui Chongo ili akamuache yule mke mwingine ambaye mume wake amemuoa. Matokeo yake sasa kilichotokea, yeye ndiyo mwenyewe aliomba taraka, na dada yangu ni mzuri sana mashallah, aliomba taraka na akajikuta anaolewa na Adui Chongo. Mpaka leo ninavyokuambia ni mke wake, halafu hataki hata kusikia habari ya ndugu zake yoyote, na namba amebadilisha hivi, hata sisi hatumpati. Yule mzee mshenzi sana yule, yani tunatamani afe kabisa. Kila mtu aliongea maneno ya msisitizo. Ndipo Rashid akamwambia Abalqasim, kwa jinsi walivyonifanyia kina Adui Chongo na mwenzake, na hata mimi nimefurahi na nitaenda kumuona ili nichukue umbea nione vipi anavyoendelea. Ndipo Rashid akapanga kwenda nyumbani kwa Adui Chongo ili kwenda kumuona na kujua nini kinachoendelea. Je, baada ya kufika Rashid kwa Adui Chongo, nini kilijiri? Na je, Adui Chongo kilichompata kinatokana na nini? Na mke wake Abalqasim hatima yake ni ipi? Na mke wake Rashid hatima yake ni ipi? Lakini Ozi pia na Nahir hatima yao ni ipi? Na yule mkuu ni nani aliyekuja pale na ana mahusiano gani na Nahir? Mbona Nahir alicheka sana? Je, Yusuf Shaha naye mambo yakoje? Hayo yote utayapata hapa hapa, tutaendelea katika episodi inayofuata. Kwa sasa ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa Abalqasim Online TV, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali tumia muda huu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kisa hiki. Kumbuka kisa hiki kiko ukingoni, na baada ya kisa hiki utapata kisa kingine kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Nawakumbusha wale watu ambao wanataka kufanya kheri, wafaalul khairati, fanyeni kheri katika mwezi kama huu. Huu ni shahru saada, shahru Ramadhani, shahru saada, shahru maghfira, shahru rahma. Huu ni mwezi wa maghfira, mwezi wa rahma, mwezi wa kufanya mambo yaliyokuwa mazuri kabisa. Kwa hivyo inshallah tunawaomba kwa hisani yenu tuwakumbuke wale watoto. Wallahi wamenifuata watu wao wale wanaowalea, wakanikumbusha na kuambia hali ngumu imekuwa ngumu zaidi kipindi hiki, kwa sababu kama tunavyojua janga la corona ili uchumi wenyewe hauwezekani, mabenki yamefungwa, biashara baadhi haziendi, kwa wale watoto ndo wanaishi katika tabu. Ikiwa sisi tuko na watoto wetu nyumbani tunashindwa kuwapatia mlo kamili kwa sababu ya maisha yamebadilika, vipi wale watoto ambao wazazi wao hawapo wanaishije? Na waomba sana ndugu zangu tuwasaidie watoto kwa namba za simu hizo hapo, na utafanyiwa dua ya wikaya. Wewe utapiga simu, utatuma majina yako, utapigiwa simu na utafanyiwa dua. Wallahi Mwenyezi Mungu akatufanyie wepesi. Naomba shime alaikum, kila utakaposikiliza hii muweze kutuma sadaka zenu. Lakini pia Mimi niko Zanzibar, inshallah taala nipo Zanzibar. Kwa wale watu ambao kwamba wanahitaji kuniona Zanzibar, na hizi dawa pia zipo ambazo kwamba bado zipo kwa ofa maalum, lakini ofa hii tumeongeza siku 15 mbele. Maana yake watu wametuomba shekhe, wengine tumechelewa kuisikia klipu, wengine ndo kwanza tunaiona. Haya, nimeongeza siku 15 nyingine, maana yake kutokea Ramadhani mosi leo mpaka mwezi 15 Ramadhani tunafunga ofa yetu, dawa zetu zitarudi katika bei yake ya kawaida ambayo ni 20,000. Kwa sasa we Zanzibar unaweza kufika Shauri Moyo, Madrasa Shamsia Thalithi. Ukifika hapo tutawasiliana, au piga simu namba 0779 78 13 28. Kwa walioko Zanzibar utapiga namba 0779 78 13 28. Kwa wale ambao kwamba wako Dar es Salaam, wako mkoani Dodoma, Arusha, Singida, wapi, utapiga 0712 440 900, 0712 440 900. Huyo ndo anayezisambaza hizo dawa zote za mikoani, na kama dawa yako hujapata mpaka leo, huyu ndo anayehusika. Utampigia simu, kama majibu anaokujibu hayaeleweki, ndo utaniambia mimi. Ila kwa wakazi wa Kenya, Msumbiji, Kongo, Uganda, hawa tunaomba waendelee kutuvumilia kwa sababu usafiri tulioutegemea kidogo mambo hayakwenda sawasawa, lakini siku ya Jumatatu naamini kabisa inshallah mambo yataanza kuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo utatuma pesa yako katika namba hizi 0713 2050 10, 0759 2050 10, 0711 78 13 28. Utatumiwa dawa zako popote pale ulipo, hata kama uko Dar es Salaam, Kariakoo, Tandika, wapi unataka uletewe, we piga simu utaletewa popote pale ulipo. Inshallah tupo katika ofa, na dawa hizi ni dawa nzuri za kuondoa maradhi mbalimbali. Lakini jambo la tania, tumetengeneza dawa maalum ambayo kwamba dawa hii itakuwa na dili kuua virus wa sihiri na virus hawa ambao wanatengenezwa wanaitwa ni virus wa corona, wanajaribu kupambana nao wa virus kama hao. Kwa hivyo ni dawa nzuri sana ambayo mtu ukiitumia inaweza kukusaidia katika mambo mbalimbali inshallah. Kumbukeni kufika kituoni kwetu pale mambo yatakapokuwa yamefunguliwa. Kila Jumapili na Jumatano huwa tunakuwepo kituoni kwa ajili ya dua mbalimbali, na tumeanzisha program ya kuwafukiza watu nyungu maalum ambao tulisema kipindi fulani tukaisitisha baada ya kuwa palitangazwa hakuna mikusanyiko, lakini sasa mtu mmoja mmoja anakuja pale na tunamsaidia. Tuma pesa yako kwenye namba hizi hapa ili uweze inshallah kusaidiwa dawa kukufikia popote ulipo. Wale wanaotaka kuchangia mayatima, tafadhali tumia kheri hii na wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa. Baada ya kusema haya, tufanye dua yetu kama ilivyokuwa desturi yetu inshallah. Chukua maji yako, sogeza karibu na mdomo wako, utaitikia amin kupitia chupa ya maji ulionayo hapo karibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifaa kwa kila mwenye maradhi. Dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabali subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote atakayekunywa maji haya anaisikiliza dua hii ataitikia amin. Ya Rabbi, mjalie salama, muondoshee mitihani na vifungo vya kichawi, lakini ndani ya mwili wake Guse maradhi aina yoyote ile yatokayo kwako tu ya Rabbi, birahmatika ya arhamar rahimin. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Maji yako hayo baada ya kufutari utakunywa kidogo, kwa wewe ambao kwamba utakuwa umefunga, ambao hujafunga utakunywa maji yako sasa, mengine utajimwagia mwagia kidogo mwilini mwako. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi. Tuendelee kuwa katika chaneli hii ili tupate mambo mazuri haya. Tafadhali shime alaikum, saidieni hawa mayatima, sisi ni wakala wenu inshallah, na tumtaona namna tutakavyokwenda kuwapatia vitu vyao inshallah. Asantum wa jazakumullahu khaira.